Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Karibuni asubuhi ya leo kwenye ibada yetu ya asubuhi ya leo Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni ibada yetu muhimu sana ya Morning Glory kutoka hapa kanisa la VCCT Mbezi Beach. Mbele yako naitwa Benard Telemala kukuletea ibada ya leo kama mnenaji wa neno asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe. Mungu wetu uliye hai mtakatifu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kukushukuru sana kwa nafasi na neema ambayo Bwana umenipa machoni pako niweze kusema na kanisa lako la mahali pamoja, lakini na kanisa la ulimwenguni pote ambao watafuatilia ibada hii popote pale walipo. Baba, ninasema asante, najiweka wakfu kwako sasa, nikikuomba unitumie kama chombo chako cha sifa na cha utukufu kufikisha ujumbe huu na neno hili mbele za watu wako kwa ajili ya kulijenga kanisa lako na ufalme wako sawa sawa na mapenzi yako. Ninajimimina kwako mtakatifu, nikialika uweza wako, naalika na uwepo wako, ninaalika na nguvu zako Roho Mtakatifu zikae pamoja nasi mahali hapa. Nami najiweka mikononi mwako Bwana, neno ambalo umelikusudia kusema na kanisa Bwana upate kuliachilia kwa namna ya kipekee kabisa na kwa nguvu zako za kipekee kabisa na kwa mamlaka zako za kipekee kabisa Bwana, likapate kufanyika mwili, likajenge maisha yetu kwa utukufu wako, katika jina la mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako ili tuweze kushiriki maneno ya Mungu tukiwa na mfululizo wa mafundisho yanayohusiana na uamsho. Ni mwezi wetu mahususi tukizungumza kwa habari ya uamsho. Tukumbuke ya kwamba wiki chache zijazo, siku chache zijazo tutakuwa tukifika siku ya Pentekoste, ambao kama kanisa la Mungu tunakumbuka jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuja kwa ajili ya kanisa baada ya kuwa ameahidiwa na Yesu Kristo kama ahadi yake kwamba atakuja kama msaidizi wetu. Tunaendelea kujifunza somo hili ili iweze kutusaidia katika maisha yetu ya Ukristo kwa nyakati zetu za sasa. Kabla sijaendelea sana, nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii niweze kusimama tena wiki hili kuendelea na mfululizo wa mafundisho haya, ikiwa na mkazo kwenye eneo moja tu kwa wiki hili ambalo ni gharama za uamsho, gharama ambazo uamsho unazihitaji, ama kwa lugha nyingine tungeweza kusema ni sacrifices ili kuweza kuleta uamsho. Namshukuru sana Mungu kunipa nafasi hii, lakini pia nichukue nafasi kumshukuru mchungaji wangu kiongozi Dr. Huruma Nkone kwa kunipa nafasi na kibali kusimama mbele zako kuletea mfululizo huu. Ni mwendelezo wa kila ambacho kimekuwepo tangu mwanzo wa mwezi huu, nami nasimama na wewe wiki hii kuzungumza kwa habari ya gharama za uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru mchungaji wangu kiongozi kunipa nafasi hii. Nikukaribishe sana wewe ambao unanifuatilia leo Jumatatu tunakuwepo online, lakini Jumanne, Jumatano, Alhamisi tunakutana ana kwa ana hapa hemani VCCT Mbezi Beach. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nichukue nafasi hii tena kabla sijaendelea mbele sana kukukaribisha Jumaa hii, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa na kongamano kubwa kabisa la uamsho. Kongamano kubwa kabisa la uamsho na mhubiri kutoka Singapore, Askofu Dominic Yeo atakuwa akihudumu katika kongamano hili. Nikualike sana mahali popote ulipo uweze kuhudhuria kongamano hili muhimu sana, na mtumishi wa Mungu atakuwepo kutoka Singapore. Ni askofu katika madhehebu ya Kipentekoste huko, naye ni kiongozi mkubwa sana katika jumuiya ya Pentekoste ulimwenguni. Atakuwepo hapa hemani kutuhudumia wananchi wote kutoka Dar es Salaam na karibishwa, na nje ya Dar es Salaam wale ambao mnaweza mkafika hapa physically, itapendeza sana kukutana mtumishi wa Mungu akinena habari za Mungu katika namna ya kipekee sana, na mkazo ukiwa ni uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipange kukosa, na wale ambao uko mbali nje ya nchi unaweza ukatupata pia katika hilo kongamano kwa njia za mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Bwana moja kwa moja katika neno ambalo litatusaidia kusimama tukiwa tunaangalia mtiririko wa mafundisho kuhusiana na uamsho. Uamsho ni tukumbuke tu ya kwamba Ni mpango wa Mungu kwamba wanadamu waishi maisha ya kumpendeza yeye, maisha mbali na dhambi, maisha yenye matumaini, maisha ambayo yana matarajio ya kwamba siku za mwisho tutakuwa pamoja na yeye katika makao ya milele kule mbinguni. Ni mpango wa Mungu kwamba mwanadamu amiliki na kutawala dunia yote na vitu vyote viujazavyo ulimwengu. Ni mpango wake kwamba mwanadamu aishi katika hayo maisha. Na ndiyo maana akaleta ukombozi wetu kwa njia ya Yesu Kristo, akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili aje kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ni mpango wake Mungu kwamba mwanadamu aweze kumiliki na kutawala, lakini mwisho wa siku akae pamoja na Bwana katika mahusiano yaliyo mwema. Ndiyo maana mimi na wewe ambao umekwisha kumpa Yesu maisha yako, tunaitwa kuwa wana wa Mungu na ni watu wa miliki ya Mungu katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini samu ya samu hao watu wa Mungu tumelala, tumesinzia kwa namna fulani ya mazingira ya maisha. Mwanadamu amepoa, mwanadamu amemwacha Mungu, hatembei katika ile njia na katika ile nafasi ambayo amewekwa mwanadamu. Kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya masumbuko ya dunia hii, mwanadamu huyu amekuwa hatembei tena katika ile kusudi ambalo Bwana amemkusudia. Pengine amerudi nyuma, pengine amemwacha Bwana, pengine haendelei tena katika ile njia ambayo Bwana ameikusudia. Nazungumza kwa mtu ambaye tayari alikwisha kumpa Yesu maisha yake. Lakini kwa upande mwingine wako watu ambao bado hawajampa Yesu maisha yao. Mpango wa Mungu ni kwamba hata mmoja asipotee. Sawa na Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 14, ukianzia pale 14 utaendelea mpaka 17. Lakini kwa jinsi hiyo Mungu kwa upendo wake alimtoa mwanae apate kuokoa kila atakayeamini. Lakini kwa sababu hiyo kuna watu bado hawajafikiwa na hiyo neema kwa sababu ya namna mazingira yalivyo, ama kwa namna fulani hawajapokea hiyo Injili. Lakini kwa sababu ya mpango na upendo wa Mungu kwa mwanadamu, bado anaita na anatafuta na kuokoa ambacho kimepotea. Lakini kwa mazingira au kwa namna sababu moja ama nyingine, bado kuna kupoa, kuna kutulia, kuna kutokufanya bidii ile ambayo Bwana Yesu anaitarajia, tukijua ya kwamba ni nyakati za mwisho. Yesu anatarajia kuona ya kwamba tunatia bidii kuwaendea watu ambao bado hawajampa Yesu maisha yao. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo anatafuta kuona ya kwamba somewhere somehow mtu ama watu ama kikundi kimeamua kusimama, kimeamka, kimehuishwa yule moto wa Mungu ndani yake na kwenda kulitimiza ile kusudi la kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo unaweza ukalitazama somo hili la uamsho linatulenga kwamba tusiendelee kuzubaa kwamba tumepoa tukayazoelea maisha ya wokovu, tusitimize ile kusudi la Mungu na maisha yetu mwisho wa siku yakawa na taabu kwa sababu hatujatembea katika ile neema. Lakini kwa upande mwingine linatuhusu kwa sababu linatusaidia kuamka na kuwaendea roho ambao ziko kifungoni bado hazijafikiwa na Injili, na wala ambao tumekwisha kupewa neema hiyo tumeagizwa twende ulimwenguni mote tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya uamsho, tunazungumza kwa kutafakari na kukumbuka ule mpango wa Mungu kwa mwanadamu kwamba hata mmoja asipotee. Kwa hiyo tunapoamshwa tunaenda kukumbushwa kwamba tunaenda kujengwa mahusiano yetu yakae sawasawa vile Bwana anataka yakae mahusiano yetu na yeye. Lakini kwa namna nyingine tunatakiwa tuwe tumeamka ili kwamba tuweze kufanya kazi yake kwa bidii na watu wengi waweze kufanyika kuwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na nafasi nzuri mchungaji alipokuwa tambulisha somo hili rasmi mwezi huu, mwanzo wa wiki ya kwanza, Jumapili ya kwanza mwezi, akazungumza kwamba uamsho tunamhitaji Mungu mwenyewe kwamba awe katikati ya hilo kusudi. Yani uamsho unatembea na uwepo wa Mungu, na panapo kuwepo na uwepo wa Mungu ndipo uamsho utaweza kwenda mbele vizuri. Tulisikiliza mafundisho na kuelekezwa vizuri, na tena sasa tunaendelea. Tumepita katika kipindi cha wiki iliyopita tukisikia habari ya uamsho kwa jinsi ambavyo inaweza ikazaa matunda tofauti tofauti. Na hapa nataka niseme na wewe ya kwamba tumepitia hayo mambo na tumepitia mafundisho hayo mfululizo wa wiki nzima. Mtumishi wa Mungu alipokuwa akizungumza kwa habari hiyo alieleza mengi na nini unatakiwa ufanye katika habari ya kuleta huo uamsho. Sitaki kurudi huko kwa sababu mengi umekwisha kuyasikia na unaweza ukarudi kwenye mtandao ukafuatilia tena.
Kwa sababu ya masumbuko mbalimbali ya dunia pamoja na namna tofauti za hali ya mwanadamu, basi inatokea hali ya kupoa kwa mwanadamu na mahusiano yake pamoja na Mungu, ama kuzimika kabisa na pengine kufa kabisa kwa mahusiano yake ama ustawi wake na Mungu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya uamsho ni kwamba sasa ni hali ya kwamba unahuishwa na kufanywa upya yale mahusiano ili yaweze kwenda mbele na Bwana kama anavyotaka. Naam, hapa ndipo tunazungumza ya kwamba tunahitaji uamsho ili kazi na mambo yote ya Mungu yaende kama yalivyokusudiwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo nitakupitisha kwa mambo machache tu, nitakuwa tukizungumza wiki hili mkazo tukiwa tunatazama iko gharama katika kuleta huo uamsho, kwa sababu kama yamezimika au yamekufa ama yameharibika, inahitajika Mungu ahusike ndani ya watu waweze kusimama katika zamu yao na kurejesha yale ambayo yamekwisha kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika mfululizo huu tutakuwa tukikaza sana mafundisho katika eneo hilo la gharama, na tutaangalia mambo mengi, lakini unaweza ukapita tu kwa haraka haraka, utagundua ya kwamba unahitaji muda kujitoa katika eneo la muda, utahitaji kujidhabihu kwa maana ya kujitenga kwa ajili ya kufikisha hilo kusudi. Lakini tutaona pia kwa habari ya kuwa na shauku ya kuona kwamba kuna kitu kimebadilika, kimetokea. Labda kabla tujaendelea sana tusome maandiko machache, kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza, nitasoma mistari michache, nitaenda sura ya pili na tutaendelea kuanzia hapo. Nehemia sura ya, nianze na mstari na sura ya pili, kitabu cha Nehemia nabii, kitabu cha Nehemia sura ya pili mstari nitasoma mstari ule wa 17 na baadaye nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nehemia sura ya pili mstari wa 17, neno la Bwana linasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nehemia anasema na watu wake, anasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Tasoma pia sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule wa 5. Neno la Bwana nasema, habari ya Nehemia mwana wa Hakalia ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki, dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu, Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kushika amri zake. Akaendelea kuomba, utaenda kusoma kuendelea mistari inayoendelea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea kutafakari somo hili la mkazo wa wiki hii, tukiangalia juu ya gharama za uamsho, nataka tutazame eneo moja kwa siku ya leo, alafu tutaenda mbele za Bwana kwa kuomba. Ukumbuke ya kwamba tunapozungumza kwa habari ya uamsho ni kuchukua hatua, si somo ambalo unaweza ukajifunza ukaliacha likaenda hivyo kwamba limekunufaisha afu usilitendee kazi. Ni somo ambalo linakuagiza, linakuingiza katika jukumu la kutekeleza. Haleluya. Na mkazo wangu asubuhi ya leo ni kwamba gharama ya kwanza mojawapo muhimu sana, baada ya kuwa Mungu amekupa kutambua ya kwamba anahitaji watu wake na kwamba anahitaji uamsho, anahitaji uhusiano ulio sawa, ulio active mbele zake.
Akishaweka hiyo kiu ndani yako, uwepo wake ukakudhihirishia kwamba anahitaji watu wake ama watu wake bado wanapotea, unajua. Ukisha kupita hatua hiyo, jambo la kwanza kama gharama ya muhimu sana ya kuzingatia unatakiwa kuchukua mtu wa Mungu ni kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kutengwa, kujitenga ama kujiweka wakfu kwa ajili ya kusudi la uamsho. Bwana Yesu apewe sifa. Uamsho unahitaji mtu kutengwa kwa ajili ya Bwana kwa shauri hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza maneno haya simaanishi kama anavyosema kitabu cha Isaya 52 mstari wa 11 ama ile Mathayo ama ile Timotheo ya pili sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 21, pale ambapo anasema mkatengwe na wenye dhambi mkafanywe pembeni. Hapa anazungumzia mtu ambaye tayari amekwisha kumpa Yesu maisha yake, tayari amekwisha kujitenga na uovu, ni mtu ambaye anaishi maisha ya Ukristo. Nazungumza habari hii ya mtu ambaye sasa anamwamini Kristo, anaishi katika mapenzi ya Kristo. Mtu huyu ndio Bwana nazungumza habari zake, ambaye ni mimi na wewe ambaye umekwisha kumwamini Yesu Kristo na unamtumikia kwa nafasi ambayo unatumika. Nazungumza habari ya kutengwa kwa ajili ya kusudi hili la uamsho, kujitenga mahususi kwa ajili ya kuleta matokeo ya uamsho kama ambavyo tutaweza kuona huko baadaye. Nazungumza habari ya Nehemia katika ile sura tuliyoisoma, sura ile ya kwanza. Mtu huyu wa Mungu aliposikia habari mbaya za watu wake, za ndugu zake, baada ya kuwa wameteswa na kuchukuliwa mateka wengine na wengine wakabaki ambao hawakuweza kuchukuliwa, walibaki katika hali dhaifu sana, hali ya mashutumu mengi na miji yao imeteketezwa na kubomolewa. Nehemia aliposikia hiyo habari akaomboleza, akaomboleza kwa siku kadha wa kadha, alafu akafunga na akaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajitenga kumtafuta Bwana, kutafuta uso wa Bwana ili kuweza kutimiza kusudi la kwenda kujenga mji wa Yuda ambao ulikuwa umeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema katika utangulizi wangu ya kwamba mwanadamu, mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kwamba awe na mahusiano na yeye ambayo ni mazuri, aishi maisha ya kumpendeza, aweze kuitiisha na kuitawala dunia sawa sawa na mpango wake Mungu ambaye alimuumba mwanadamu. Nimesema pia katika utangulizi yangu ya kwamba somewhere, kwa namna fulani ama kwa mazingira fulani, mwanadamu amekwisha kuharibu mahusiano yake na Mungu, na Mungu anatafuta uhusiano ule uweze kuhuishwa, na Yesu Kristo alikuja kuanzisha huo moto wa kuwarejesha wanadamu kwa Mungu, ndipo akaweza kutufia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tumekwisha kutambua hilo la kwamba sisi kama wanadamu tunajua kwamba Mungu hapendezwi na maisha ambayo wanadamu wanaishi. Mungu anatuagiza twende kuwafanya watu kwa wanafunzi wake. Lakini kanisa la Mungu lililopo leo, mimi na wewe, tunaweza tukaangalia tukaona hali ambayo ni dhaifu kwa jinsi ya ajabu sana, kwamba kwa namna fulani kanisa tunaenda kwa mazoea, kwa namna fulani tunaenda uharibifu tunauona unavyoendelea kushika kasi katikati ya jamii yetu, katikati ya kanisa, katikati ya watu wa kanisa la mahali pamoja. Hiyo ni habari mbaya, kama ambavyo Nehemia tunamuona akisikia habari mbaya watu wake. Alipoisikia akaamua kujitenga. Nazungumzia hapo sio kutengwa na dhambi kwamba sasa ameamua kuwa mfuasi wa Kristo. Huyu mtu alikuwa anamcha Mungu, kama ambavyo naweza nikasema mimi na wewe ambao umeokoka, ya kwamba unamcha Mungu tayari na unajua kabisa kwamba unayo mahusiano mazuri na Mungu. Nazungumza mtu wa jinsi hiyo, ya kwamba baada ya kusikia habari hizo mbaya anachukua hatua ya kujitenga, akahuzunika na kuomboleza siku kadha wa kadha, kama tulivyosoma mstari ule wa 4. Baada ya kuomboleza vile, akaamua kumwomba Mungu, anzia mstari wa 5 na kuendelea nafikiri mpaka ule wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajitenga, na ndicho ninachokiongelea asubuhi ya leo, ya kwamba gharama ya kwanza unayopaswa kulipa ni kujitenga ama kutengwa kwa ajili ya kusudi la uamsho. Unataka kuona hali ikibadilika, unataka kuona kama Bwana alivyosema na wewe, anavyosema na kanisa usiku na mchana, ya kwamba ataka kuona moto wake hauzimiki madhabahuni pake hapa duniani, hapa kanisani kwako unapoabudu.
Anavyotaka kuona hali ikiwa nzuri. Umesikia habari mbaya kama unavyosikia kila itwapo leo. Jambo la kwanza nimesema, gharama ya kwanza ni kuamua kujitenga, kujidhabihu kwa ajili ya kazi ile, ili upate kuona uamsho, ili Mungu apate kukutumia kwa ajili ya uamsho. Ni huku ndiko kutengwa ninapokuzungumza. Ni kutengwa kwa maana kwamba unaamua kubeba jukumu la kwenda kumtafuta Bwana kwa namna ambayo utaweza kupewa neema, kumtafuta Bwana kwa kuomba ama kwa kusoma neno ama kwa kufanya jambo kwa ajili ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama muhimu sana hii tunapaswa kuielewa na kuchukua hatua binafsi. Wewe ambao unamcha Bwana, wewe ambao unamjua Kristo, uchukue hiyo hatua na kwenda mbele za Bwana kumtafuta Mungu kwa jinsi hii. Na tunao kielelezo cha kwanza, Yesu Kristo mwenyewe. Nimesema hii ni zaidi ya kujitenga. Kielelezo cha kwanza cha namna hii, Yesu Kristo kwa makusudi anaamua kuacha enzi yake na mamlaka kule mbinguni, akajitoa dhabihu, akajidhabihu. Na hiki ndicho ninachokizungumza asubuhi ya leo, kujidhabihu kwa ajili ya kusudi watu waweze kuamshwa, watu waweze kupokea ule moto. Ninapozungumza uamsho, gharama ya kujidhabihu ndio hiyo ya kwamba unaamua kuacha vyote kwa ajili ya ili kusudi la uamsho. Asubuhi ya leo nimekwisha kusema ni fundisho ambalo linatutaka kufanya kazi, linataka kuchukua hatua. Yesu Bwana wetu ambaye sisi ni wafuasi wake ndiye kielelezo namba moja cha kutengwa ajili ya kuamsha, ajili ya kuhuisha, ajili ya kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa mpendo wangu katika Bwana, mimi na wewe tunaoitwa wanafunzi wake, ya kwamba tunapaswa kuwa mfano wake yeye, tunapaswa kuiga mfano huu. Nimesema habari ya Nehemia aliposikia habari hizo mbaya. Nataka ukumbuke Yesu Kristo alikuwa ni wa kwanza kama kielelezo. Akaona ya kwamba mwanadamu amepotea, amegeukia njia yake, akasema, ee Mungu, nitume mimi, nitaenda, nitavaa mwili wa mwanadamu, nitakuwa kama mwanadamu. Akalipa ile gharama ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Tunaona hali dhaifu ya kanisa kwa habari ya kiroho chake. Tunaona hali dhaifu ya kanisa kwa habari ya kutimiza kusudi la kuendea watu waliopotea katika vifungo vya namna mbalimbali na dhambi za namna mbalimbali. Injili haijafika kwa watu wengi, lakini wengi wanaenda makanisani, lakini hatuko tayari kwenda kufikisha hiyo injili. Ni manamna fulani inatuonyesha kwamba hali ni dhaifu, kanisa limepoa, kanisa limenyamaza, kanisa litembei katika ile kusudi. Leo asubuhi hii ya leo na wiki hili ambapo utaendelea kusikiliza mafundisho haya, na Ijumaa tutakapokuwa na kongamano, nataka tuamshwe hizo roho zetu, tukarejeshwe katika ile kusudi la Mungu, kama lile kanisa la kwanza ambalo Kristo aliliacha akiwa amejenga msingi na akatamka kama kielelezo ya kwamba twende ulimwenguni tukawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wake, tukiwafundisha kuyashika yote ambayo ameamuru. Yeye alikuwa wa kwanza kujidhabihu, kujitoa, kulipa gharama. Nasi leo ninataka nikuhamasishe ya kwamba amka, amka ukajidhabihu, ukajitoe kufanya kupasayo kufanya, ili kuleta uamsho katika kusanyiko la mahali pamoja, ili kuleta uamsho katika kanisa la ulimwengu wa sasa ambao mimi na wewe ndio tunaishi. Sio mienzi za mitume tena. Wao walifanya damu yao, walijitoa maisha yao, walijidhabihu muda wao, walidhabihu mali zao, walidhabihu vitu vyao vyote, wakatengwa kwa ajili ya kuweza kufikisha injili. Asubuhi ya leo ninataka tukatengwe kwa ajili ya Bwana kuweza kuchochea moto ili uamsho uwepo, ili watu waawishwe, ili yale mazoea ya ibada yatoweke, ili ile ari ya Kumtafuta Bwana, kumuishia Bwana, kutembea na Bwana iweze kurejea katika kanisa. Kanisa la mahali pamoja linaanza na wewe na familia yako na jumuiya yako na kusanyiko ambalo unaabudu, kwamba ni mchungaji ama ni mwinjilisti ama ni mshirika katika hilo kusanyiko. Unayo nafasi asubuhi ya leo kumwambia Mungu, ninajidhabihu upya, ninatoa nafasi yangu ya maisha yangu ulionipa kwa ajili ya kuweza kuamsha kila ambacho kimekwisha kuzimika, kila ambacho kimekwisha kufa, kila ambacho kimekwisha kuwa dhaifu, ili kifanywe upya kwa ajili ya Bwana. Nehemia alipomaliza kujitenga kwa ajili ya Bwana, akaomboleza, akamaliza maombolezo ya kuishia pale, akaanza kumwomba Bwana, akafunga, akaomba. Mimi sijui wewe utapewa mzigo wa namna gani. Inawezekana ukapewa mzigo wa kufunga na kuomba. Inawezekana ukapewa mzigo wa kutoa mali na fedha ili kuleta jambo fulani la huduma ambalo litaenda kuamsha watu na roho zao zikamrudia Kristo. Mimi sijui utapewa jukumu gani, mimi sijui. Ninachotafuta kwako ni kwamba ujitoe kwa Bwana akutumie kufikisha kusudi lake. Mtumishi wa Mungu tuliyemsoma mahali hapa alipomaliza maombi yale, habari ni ndefu kidogo, lakini nataka kukumbusha ule mstari tumesoma ule wa 17. Anasema alipofanya yale yote aliyopaswa kufanya na akapata kibali kwa mfalme alipokuwa anafanya kazi, akaenda mahali pale Yuda. Alipofika akafanya jitihada zote za kutathmini ile kazi aliyotakiwa kuifanya. Alipomaliza yale, ndipo akasema na watu wake, akaanza kuambia, hamuoni hali hii dhaifu tulio nayo? Mstari ule wa 17. Hamuoni namna hii, hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge upya Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Asubuhi ya leo, haleluya, mtumishi wa Mungu anatuonyesha mfano mzuri sana. Yesu alikuwa kielelezo namba 1. Tunamsoma huyu mtumishi Nehemia baada ya kujitenga ili kuweza kwenda kujenga ule mji wa Yerusalemu. Haleluya. Huyu mtu wa Bwana alipoona hiyo udhaifu akaamua kujidhabihu kwa Bwana. Na hii ndiyo dhabihu, hii ndiyo gharama ya kwanza nataka nianze kusema nayo, ambayo tumeanza nayo Jumatatu ya leo. Pengine tutapata neema ya kuangalia gharama zingine, lakini nataka kuanze na hii gharama ya kwanza ya kuamua kujitenga, kuamua kujidhabihu kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kutaka kuona huo udhaifu ambao upo katika kanisa, huo hilo anguko la udhaifu katika kanisa linatoweka. Alipomaliza akasimama, na kweli aliweza kuleta tumaini tena kwa taifa lake. Wakajenga ukuta ule mpaka wakakamilisha ile kazi, pamoja na masumbuko mengi yaliyoambatana yaliyowakabili, wakitishiwa na maadui zao akina Sanbalati na Tobias na wengine wengi, na mashehe wa namna mbalimbali, na mashauri yote yale yaliyowakabili, bado waliweza kushinda. Na Yerusalemu kajengwa upya mji ule, na ngome zikajengwa upya, na malango yake yakaimarishwa upya, na watu wakaona tena tumaini kwa Bwana ya kwamba kumbe Mungu wao bado anawakumbuka. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, mimi na wewe tunaweza tukasimama. Wewe unaweza ukasimama. Nafasi yako ni kubwa sana mbele za Mungu ukiamua kujitenga kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya mahali pale ambapo unaona Roho Mtakatifu amesema na wewe ya kwamba panahitaji marekebisho, ya kwamba moto wa uamsho ukiamshwa watu wengi watafikiwa na Injili. Yamkini usiweze kwenda kwa ajili ya hiyo Injili, lakini moto utakaouwasha kwa huduma ile atakayokupa utaweza kusababisha matokeo katikati ya ulimwengu huu ambao sasa ueleweki, sasa una mengi ya ajabu, sasa una mengi magumu, bado Bwana atafanya. Nehemia alifanya mambo makubwa sana baada ya kuwa amejitenga kwa shauri hilo, lakini Mungu akamfanyia nafasi, akapata kibali na kazi Na shutumu tena lilitoweka mbele ya Yerusalemu, wote wakafurahi. Tunayo nafasi hiyo, mtu wa Mungu, mimi na wewe nakutia moyo ukalipe gharama mojawapo ambayo ni kujitenga. Haleluya! Umekwisha kutengwa kwa ajili ya Bwana, una enjoy maisha ya wokovu, lakini iko gharama mojawapo unatakiwa kuilipa ili kuleta kusababisha moto katika eneo moja la ulimwengu wa roho na watu wakamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke Nehemia alifanya kazi yake, lakini alikuwepo Ezra naye alijenga hekalu katika nyakati zile zile za mateso kwa wana wa Mungu ambapo alikuwa amekwisha kuharibiwa. Nehemia anatimiza kusudi lake, Ezra naye kwa nafasi yake anatimiza la kwake. Mimi na wewe tunaweza kutimiza, kila mmoja kwa kipande chake. Kila mmoja umepewa na unaona ambapo tayari kuna hali dhaifu na tayari kuna jambo ambalo Bwana anataka kufanya, lakini anatafuta mtu ambaye ataamua. Haleluya! Yuko katikati ya kanisa. Kanisa na Roho wa Bwana yuko ndani yake. O, moto wa uamsho uamke ndani yako, uchukue hatua ya kulipa gharama mojawapo tu. Haleluya. Tutasema nyingi katika mfululizo wa wiki hili, lakini nataka kukuamsha. Jambo la kwanza, amua kutengwa kwa ajili ya Bwana na kusimama katika zamu ile ambayo utapewa kusimama nayo, na hakika Bwana ataenda kufanya matengenezo ambayo hata wewe hujawahi kuyafikiria ya kwamba anaweza katokea, kwa maana ni makubwa zaidi ya uwezo wako wa kufikiri, lakini Bwana atafanya kwa mkono wako ukiamua kujitenga na kwa ajili ya kusimama, na Bwana atakutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia tunasoma watumishi wengi. Nimesema Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa kama kielelezo namba moja. Lakini tunasoma kwa habari ya kina Nehemia kama nilivyosema katika utangulizi wangu. Tunasoma kwa habari ya mitume wa Yesu Kristo mwenyewe. Walisimama wakaamua kuacha vitu vyao vyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile moto waliopewa na Bwana na ule utume waliopewa wanatumika. Na Yesu Kristo pamoja na kuwa na wanafunzi wengi, aliwateua wale 12 akawapa hiyo nafasi, nao wakasimama wakafanya kweli. Tunayo nafasi asubuhi ya leo, unaweza ukasimama. Tunasoma habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego. Waliamua kujitenga mpaka wahakikisha kwamba wanarudisha heshima ya Mungu kwa taifa lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo sasa, ili tuweze kuyaona matendo makuu ya Mungu. Tunahitaji kusimama ili tuweze kuona mkono wa Bwana ukitembea, mkono wa Bwana ukisimama na mkono wa Bwana ukitufanikisha. Asubuhi ya leo ninataka nisiendelee mbele sana, ili niombe pamoja na wewe na kisha tukamwite Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kuchukua hatua, ni jambo la kuamua, ni jambo la kusimama kwa zamu yako na kumwambia Mungu, ninakuhitaji. Tulipewa utangulizi mzuri sana na mchungaji wetu, akazungumza kwa habari ya kwamba tunamhitaji Yesu mwenyewe aende na sisi. Wala usifikiri kwa mawazo yako ama kwa nguvu zako ama kwa akili zako ama kwa kiwango chako cha kiroho kwamba chaweza kukusaidia. Unamhitaji huyo Yesu Kristo mwenyewe, na yeye yuko tayari. Maana anasema ukienda pamoja na yeye, yani ukisimama kwa kusudi lake, na yeye yuko katikati yako. Ukisimama wawili watatu kwa jina lake, na yeye yuko katikati yao. Na anasema popote uendako nitakuwa pamoja na wewe, ili niweze kuyathibitisha maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo asubuhi hii, ukasimame pamoja na mimi kwa imani hii ya kwamba anahitaji tujidhabihu, anahitaji tujitenge, tuchukue hatua ya makusudi kuhakikisha kwamba kanisa limeamka linamtafuta Bwana kwa moyo mmoja. Kanisa limeamka linamtafuta Bwana kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kanisa linamtafuta Bwana kwa ajili ya kuisapoti injili ya Yesu Kristo mahali pote duniani. Ninataka nikutie moyo kwa jina la Bwana ya kwamba inawezekana. Hali popote pale ulipo, ungana na mimi sasa kumwambia Yesu, ninakuhitaji. Tutaomba pamoja kwa maneno machache, Lakini nenda kafanyie kazi, katafute kielelezo hiki. Nimesema na wewe kwa habari ya Nehemia, lakini Yesu Kristo kama kielelezo unaweza ukamwangalia vizuri na kutafakari njia zake, namna ambavyo alikuwa hana uhitaji wowote yeye kama yeye, lakini kwa ajili yangu mimi na wewe akaamua kujitenga, akaacha fahari yake ya uungu, akashuka ili kupata kutukomboa mimi na wewe. Tunaona habari ya mitume wa Yesu Kristo, wakaacha vitu vyao vyote, walipoisikia ile habari njema wakasema niko tayari, wakasimama nao. Tunaona wanaleta matokeo makubwa, injili kafika ulimwenguni mwote mpaka hapa nilipo. Ninayo nafasi asubuhi ya leo kwa mamlaka na kibali nilichopewa mbele za Bwana kuamsha hiyo roho yako ukaamue, mimi ni mlokole wa mahali hapa, mimi ni mshirika wa mahali pale, mimi ni mwinjilisti wa mahali pale, lakini sauti ya Mungu inasema na mimi ya kwamba dunia inawayawaya, wanaoipeleka injili wanazidi kupungua, wanaoshuhudia habari za Yesu katika mazingira yao wanazidi kupungua, uovu unazidi kutawala na kushika kasi, lakini kanisa linaendelea kuwa dormant. Kanisa linaendelea kujiona ya kwamba halina hiyo nafasi, limetulia, linasengenyana, linasemezana, yala linafarijiana lenyewe kwa lenyewe, halichukui hatua ya makusudi ya kuwaendea roho kifungoni. Asubuhi ya leo chukua hatua, useme mimi sitakuwa mshirika tu, nitachukua hatua ya kuona ya kwamba ile moto wa Mungu aliyoukusudia ya kuwavuta watu umewaka, umewaka. Ule moto wa injili wa kuhakikisha ya kwamba sitakaa peke yangu bila kumwambia mtu mmoja aje kwa Yesu, nitaachana nayo maisha. Ninataka kukusisitiza asubuhi ya leo ya kwamba ninatamka hiyo neema iwe juu yako. Ninatamka hiyo neema ya kuamua kujidhabihu, kujitenga na mazoea ya ulokole wa kawaida, mazoea ya Ukristo ya kwamba umeitwa kwa jina la Kristo, lakini haujawasha ule moto wa Kristo wenye matokeo kwa kanisa la Mungu, wenye matokeo kwa ulimwengu wa Bwana, kwa ulimwengu huu, na kujua ya kwamba yuko Mungu bado yu hai, ambaye aliahidi nyakati hizi za mwisho atamimina Roho wake na atakuwa ndani ya watu wake. Unapoyaona madhaifu hayo, unayo nafasi ya kujitenga, ya kutenga muda wako, ya kutenga mali zako, ya kutenga uhai na usalama ulio nao, ukautumia kama msingi wa kumtafuta Mungu aweze kufanya jambo kwa kanisa na Mungu akapata kutukuzwa. Nehemia alipoyaona yale akajitenga, akamtafuta Bwana, na kisha alipomaliza hayo akaamsha wenzake, akawaambia, tazameni hali ni dhaifu, twende mbele za Bwana. Asubuhi ya leo unapojidhabihu utapata mahali pa kuanzia na utapata mahali pa kushika, na Mungu atakufanikisha na utapajenga mahali palipobomoka katika kanisa la Mungu. Uamsho ni wa lazima, uamsho ni wa sasa, uamsho ni wa haraka, kwa sababu wengi wanapotea, kwa sababu kanisa linavamiwa, kwa sababu watu wa Mungu wanaendelea kutaabika, ambao Mungu anatafuta hata mmoja asipotee. Asubuhi ya leo na kutia moyo, twende tukamwite Mungu atusaidie tuweze kujidhabihu kwa ajili ya jambo fulani, ili uamsho upate kushuka na watu wakapate kuamka katika eneo ambalo wamelala usingizi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba uliye hai, katika jina la Yesu ninakubariki kwa uweza wa jina lako ambalo umetupa tupasalo kuokolewa kwalo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amefuatilia ibada hii popote pale alipo ulimwenguni. Nami kwa neema ulionipa nimesema naye kwa habari ya kujidhabihu kwa ajili ya uamsho, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana. Anza kusema na roho ya kila mmoja mmoja ili tuweze kuchukua hatua. Yule ambaye utampa mzigo wa kuomba na kufunga kwa ajili ya uamsho afanye hivyo. Yule ambaye utampa mzigo wa kutoa mali na fedha zake kwa ajili ya uamsho katika kanisa, Bwana ukamfanyikishe katika hilo. Yule ambaye utampa Nafasi ya kufundisha kwa habari ya uamsho, mpe kujitenga na kufanya bidii katika hilo eneo. Yule ambaye utampa nafasi ya kuhubiri kwa namna ya ajabu sana, Baba mpe neema hiyo afanye kwa utukufu wa jina lako. Nasi Bwana, tunapoendelea na mfululizo huu, ninaomba neema yako iwe juu ya kanisa na watu wote wasikiao hizi habari wapate kuamshwa nia zao, walipe gharama ya uamsho, ikiwa ni mali zao, ikiwa ni muda wao, ikiwa ni mafungo na maombi, ikiwa ni kazi zao. Baba, wape neema hiyo kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakubariki kwa sababu watupenda. Aibariki na wiki hii nzima, tangu Jumatatu ya leo na Jumanne ya kesho na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Kutana na mkutano ambao Bwana umeandaliwa. Mtumishi Dominic Yeo, msafirishe vizuri aweze kufika Dar es Salaam na kuhudumu kama ulivyomkusudia, na watu wote ukawalete kwako kwa utukufu wako. Ninakushukuru Bwana Yesu na kusema asante kwa jina lako takatifu. Bwana Yesu, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana akubariki sana. Asante kwa kufuatilia ibada hii. Nikukaribishe tena Jumanne ya kesho, tutakuwepo mahali hapa hemani tukiwa tumekutanika ana kwa ana. Jumatano pia tutakuwepo majira yale yale saa 12 kamili alfajiri mpaka saa 1 kasorobo. Tutakuwepo pia hapa Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutaonekana online. Nikukaribishe sana uwe pamoja nasi, uungane pamoja nasi, lakini pia karibu kwa ajili ya sadaka yako. Unaweza ukatoa kwa namba ambazo zitakuwa zinaonekana hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana. Amen.